Waziri wa Katiba na Sheria akiwa mbele ya waandishi wa habari kutaja vipaumbele 12 ambavyo wizara yake inatarajia kuvifanyia kazi katika mwaka huu wa fedha 2022 2023. Dr. Damas Ndumbaro anaanza kwa kueleza namna wamejipanga kutoa elimu ya katiba iliyopo, akieleza namna imelivusha taifa mwaka 2021.
Kuonyesha uzuri wa katiba hii na kuonyesha ubaya wa katiba hii. Kwa sababu katiba imeandikwa na wanadamu, lazima itakuwa na mapungufu. Na iliandikwa mwaka 77, mazingira ni tofauti. Lakini hiyo haimaanishi kwamba katiba hii yote ni takataka. Haimaanishi kwamba katiba hii yote imepitwa na wakati. Yapo mazuri. Moja kati ya zuri ambalo mimi lazima nitalisema na niwakumbushe, mnakumbuka tarehe 19 Machi mwaka 2022 kwa mara ya kwanza tulipoteza rais aliyoko madarakani, hayati Magufuli. 2021, 19 Machi 2021 tulimpoteza hayati Magufuli. Haijawahi kutokea katika nchi hii. Unajua rais, kuugua kwa rais ni hoja ya kikatiba. Rais asipoonekana hadharani zikapita wiki mbili, watu wanaanza kuuliza. Sasa kifo cha rais ni jambo kubwa la kikatiba. Dunia nzima ilituangalia, je, Tanzania itatoka? Sisi tuliwaambia kwamba jibu letu ni katiba. Katiba hii ilituvusha 2021. Jamani, hilo sio zuri? Lingekuwa baya ingetuvusha. Haya, tukisema tuandike katiba mpya tuliondoe na hilo. Kwa kuna mazuri ambayo yapo. Wataalamu sasa ndani ya mwaka huu watafanya tathmini ili tutoe elimu. Tutasema mazuri, tutasema mabaya.
Dr. Ndumbaro anasema Tanzania ina jumla ya sheria 446 ambazo pia anataka wananchi wazijue ili kupata haki zao.
Lakini angalau kwenye sekta zile ambazo zinawahusu, kama ni mkulima basi ujue zile zinazohusiana na kilimo. Kama ni mfanyabiashara zile zinazohusiana na biashara. Kama ni mwanasiasa ujue zile zinazohusiana na siasa. Tumejipanga hizi sheria mwaka huu kutoa elimu yake. Unapojua hizi sheria inasaidia sana kutatua migogoro. Kwa sababu migogoro mingi mtu anaingia kwa sababu haijui sheria.
Lugha nayo anaitaja kuwa kisababishi kwa Mtanzania kudhulumiwa haki yake.
Na sheria yoyote ambayo inatungwa sasa na itaendelea kutungwa sasa, lazima kuwe na toleo la Kiswahili, kwa sababu itatusaidia sana watu kuelewa haki zao. Hiko ni kipaumbele muhimu sana katika bajeti hii. Lakini hatuishii hapo kwenye swala la Kiswahili. Mfumo wote wa utoaji haki unatumia lugha ya Kiswahili. Sasa hivi mpaka hukumu zinaandikwa kwa lugha ya Kiswahili au zinatafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Hiyo yote ni kufanya wananchi waweze kuelewa.
Mengine ambayo Dr. Ndumbaro ameyataja kuyapa kipaumbele ni pamoja na elimu kwa wananchi juu ya katiba mpya, kuendelea kushirikiana na muhimili wa mahakama, haki za binadamu, kuimarisha RITA, upatikanaji wa haki kwa wakati, mapitio ya sheria pamoja na ushirikiano na wadau mbalimbali. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.